Jarida maalum na BestMedia. Leo katika jarida maalum tumekuandalia biography ya Bwana Brayan Dicon, mwigizaji maarufu wa filamu ya Jesus iliyoigizwa mwaka 1979.
Amani iwe nanyi.
Brayan Dicon alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na filamu hii. Ikafikia hatua watu wengi kuamini kuwa yeye ndiye Yesu halisi. Wengine wakachonga sanamu zake na kuziweka makanisani, na wengine wakatundika picha zake kwenye kuta za nyumba zao wakiamini zitawapatia kinga dhidi ya mambo mabaya na hata uchawi.
Mnaposali semeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hakika watu walikuwa gizani sana. Brayan Dicon alizaliwa mnamo tarehe 13 Februari ya mwaka 1949. Brayan Dicon ni mwigizaji wa Kiingereza. Brayan Dicon alizaliwa katika mji wa Oxford, Uingereza, na baadaye akaweza kupata mafunzo yake ya sanaa katika chuo kilichoitwa Oxford Youth Theatre. Brayan Dicon amebahatika kupata ndoa mara mbili, na mke wake wa kwanza aliitwa Rula Lenska, ambapo ndoa yao kwa mara ya kwanza ilifungwa mwaka 1977 na kuvunjika mwaka 1987. Walibahatika kupata mtoto wa kike aliyeitwa jina la Rala Parker Dicon.
Mtoto, amka.
Mnamo mwaka 1998 Brayan Dicon akabahatika kuoa mke wa pili aliyeitwa Natalie Broch. Brayan Dicon ameshiriki filamu nyingi sana. Filamu yake ya kwanza iliitwa The Guardians Episode The Logical Approach iliyoweza kutoka mwaka 1971, The Triple Echo iliyoweza kutoka mwaka 1972, Love and Mr. Lewisham iliyoweza kutoka mwaka 1972, ITV Sunday Night Theatre First Sight iliyoweza kutoka mwaka 1972, 30 Minute Theatre Episode Scar Bar iliyoweza kutoka mwaka 1972, Full House TV Series Episode of 25 November iliyoweza kutoka mwaka 1972, Public Eye Episode It's a Woman's Privilege iliyoweza kutoka mwaka 1973, Vampires iliyoweza kutoka mwaka 1974, The Kiss iliyoweza kutoka mwaka 1974, Good Girl TV Series iliyoweza kutoka mwaka 1974, Churchill's People Episode The Lost Island iliyoweza kutoka mwaka 1975, The Immigrants Episode Chances for the Children iliyoweza kutoka mwaka 1976 na Endeavor iliyoweza kutoka mwaka huo huo 1976, 13 Miles Thousand Away A Dream of Freedom iliyoweza kutoka mwaka 1976, Center Prey iliyoweza kutoka mwaka 1977 na filamu ya Jesus iliyoweza kumpatia umaarufu mkubwa iliweza kutoka mwaka 1979, Doctors iliyoweza kutoka mwaka 2001 na The Night Rabbit iliyoweza kutoka mwaka 2013.
Uwe na imani tu, naye atapona.
Kwa ufupi, huyu ndiye Bwana Brayan Dicon, mwigizaji aliyejipatia umaarufu mkubwa duniani kote kutokana na filamu ya Jesus. Kufikia hapa sina la ziada. Langu jina naitwa Shebi Zedon. Shukran kwa BestMedia Production Team, Director Devi, Mharili Clan. BestMedia, the best you deserve.